Kwamba kauli yake yeye ndo usemi. Yaani Dula ipo kashusha mapanga chini kwa mwanamke. Umeelewa vizuri? Kila anachoelekezwa mwanamke kawa mbogo, mwanamke yeye ndo star, mwanamke yeye ndo mzuri, mwanamke. Dula, nilikwambia mapema ndugu yangu, kitakukuta kitu. Wadada wa mjini.
Kwa sababu gani kitamkuta kitu juu?
Kwa sababu wewe mwanamke hawezi kukutawala. Ndani ya nyumba mwanaume ndio kichwa cha familia. Sitaki sitaki. Ikifanya fanya. Mnakubaliana, masikilizano kwenye ndoa. Mimi Dida, watu wakiachana nafurahi kweli kweli. Mimi napenda watu waachane.
Kwa sababu gani waachane? Kwa sababu wewe una mtu au?
Sio kwa sababu mimi sina akili, sina mtu na nini Dida. Unajua sasa hivi maisha ni kuenjoy. Kwa sauti ya Aristotle. Umeelewa vizuri? Sasa huyu mimi nilivyomuona tu, kasema Dula, unamuoa huyu binti. Unamuoa huyu. Na hii tabia kupostiana kwenye mitandao ya kijamii mimi nishaongelea sana hapa. Jamani, marufuku kuposti wenza wenu kwenye mitandao ya kijamii na kuwatagi.
Sasa tutajishaua nao wapi Juma?
Ndio hivi madhara ya dunia yanafika, kwa sababu wewe unamsifia, unachomsifia wewe kuna mwingine hana, anatamani kukiona kile unachomsifia wewe, ndio anamwaga mpunga. Dunia sasa hivi ni hapa.
Kwa maana yake wanasema Dula kapinduliwa.
Furus kapinduliwa. Niseme nini?
Kapinduliwa na nani Juma?
Akapinduliwa, ina maana sasa mwanamke mpaka unakuwa kibri kwa mume wako, ina maana wewe hujiamini.
Wewe nani kakwambia kama kiburi?
We wambea wanalalaga usiku. Gomvi zito huko Tabata limetokea, majirani mpaka wameenda kusimama hivi mlangoni.
Wewe usiniambie.
Gomvi zito Dula na mke wake.
Au ndio maana Dula mpaka juzi Jumamosi alikuwa anashinda saa 5 za usiku anashinda Kijitonyama.
Kwani hali yake? Kwa dada yake pale dukani Tandale.
Anashinda Kijitonyama Dida. Dula.
Wewe ulimuona?
Dula kukaa dukani.
Dula mimi kanipigia simu usiku nikamwambia ndugu yangu sasa hivi nimelala.
Mimi napenda.
Ananiambia Idrisa, hebu mpigie hapo kwanza.
Ngoja tumuulize Dula kwa sababu Dula kwa sababu
Na sasa narudi hapo kabla hatujamaliza. Na sasa hivi ukipita kwenye account yule mwanamke kama ulivyosema, karudisha picha
Karudisha
Zimerudi zipo.
zote.
kazirudisha.
Jana ilikuwa ugomvi zito.
Kwa hiyo Juma unataka kusema limeanzisha gomvi ni lini? Na wiki?
Jana usiku.
Ni jana. Kwa hiyo ina maana Dula anateseka.
Anenepi ngo. Unene hata usikie radio.
Dula. Simu inaita tu.
Atapokea. Alikuwa na kazi za CCM.
Dula. Halo Dula.
Vipi udugu?
We kapokea nani dada yake? We, hatukutaki wewe, tunamtaka Dula.
We nini bwana?
Kaenda kushtaki, kaenda kushtaki, kaenda kushtaki kwa dada.
Sita, ameenda kushtaki, hakuna, ameenda kushtaki kwa dada yake.
Kaenda kushtaki kwa dada. Amina Vikoba International.
Ameenda kushtaki kwa dada yake. Amina Vikoba, Dula yuko wapi? Ndo tunaamini sasa kaenda kupeleka mashtaka.
Mimi si nimewambia kaenda kupigwa. Amina si mtu wangu kabisa.
Amina. Vipi umepokea mambo vipi lakini?
Poa ndugu yangu, vipi udugu?
Safi udugu, mbona umepokea simu ya Dula? Tunamtaka Dula.
Yu alikuwa hapa nyumbani anakuja kututembelea.
Wewe alija kutembea bure.
Mchana huu
Mchana huu atembee tu, hajatembea asitoka na mkewe.
Yuko wapo wote na mke wake mmoja kutembea wote.
Wako wapi?
wako wapi?
Wako wapi?
Wape simu.
Hawa hapa familia tu.
Wape?
Tupe kwa wao, wameenda kusuluhisha, wameenda wote.
Wameenda kusuluhisha. Ndio kwa dada Tandale pale dukani kwake.
Chezea Amina Vikoba.
Halo.
Halo Dula, Dula ushatuferisha Dula.
Ala.
Niambie.
Poa mzima Dula?
Mzima, niambie ndugu yangu.
Safi. Naona leo mmeenda kwa dada.
Mimi nimeshukuru tukasema twende kwa dada.
Mmepita tu kwa Amina Vikoba. Toka mmeona mmeenda mara mwisho lini?
Dula ashinda kila siku.
Hii mara tatu na nakujaga sana, si watu wa kuzurura.
Wiki hii ndio ilikuwa balaa.
Wiki kafululiza.
Lakini wiki hii umefululiza kwenda kwa Amina Vikoba eh?
Wa wiki nimekuja mara moja tu, nilikuwa nina kazi, nilikuwa kwenye kazi na nimekuja.
Sasa Dula. Jana simu yangu uliona saa ngapi ilikuwa usiku ule?
Ilikuwa usiku sana, saa 9 ile.
We so saa 9, saa 6, saa 9 mimi mwanga.
Saa 6.
Saa 6 usiku niliona mke wako ametoa picha zote za kwako, kabakisha za kwake, na kuna maneno ambayo aliandika. Kwa nini aliziachieve zile picha?
Sasa mimi niko naye, ningemuuliza mwenyewe.
Dula, tuongee na wewe Dula, unatuferisha ujue.
Hiyo tatizo lenu nyinyi mmechagua kazi ngumu sana.
Sio kazi ngumu tumechagua.
Mnanielewa?
Sio tumechagua kazi ngumu Dula.
Kwa namna gani? Nisikilizeni basi. Nisikilizeni basi. Ifike kipindi Mwambie hata bosi wenu kama bosi hiki tumekosa habari, tuache tupumzike.
Dula usitufanye.
Kwa yaani ngoja
Sisi habari tunakosaga.
Dula, sisi tunakosaga habari. Kwa nini mke wako ameachieve? Tume screenshot. Bahati nzuri sisi ni mabingwa wa kuscreenshot. Tume screenshot kila kitu. Yaani mpaka picha yake moja imebaki ya harusi, wewe haupo.
Haupo.
nyinyi yaani ngoja nyinyi ni wanafiki wa penzi langu, miaka yote inajulikana.
Dula mie tena, Dula mie.
Dada, wewe haupo, ila kwa watu uliokuwa nao ndio wanakuponza. Kwa acha nikuweke kwenye kundi hilo.
Dula, kwa nini Zay aliachieve picha zako zote? Kwa nini?
Niko naye hapa, mbona mnauliza maswali hapa mtu yupo?
Haya, mpe simu.
Mpe simu ZAYLISAA, mpe simu ZAYLISAA baby, wifi.
Naam.
Wifi, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam, kaifa?
Twaibu, wifi punguza hasira. Sasa kwa nini jana uliachieve picha za mwenzio?
Hamna, kawaida.
Kawaida. Sasa mambo madogo tu mpaka uzitoe picha. Kwa nini ulizitoa kwanza?
Basi tu.
Uliamua kuzitoa? Mashamshamu yako hatujakuzoea hivyo wifi kabisa yani. Yaani wewe uzitoe kabisa picha za Dulla Makabila, mume wako paka picha ya harusi umebakia peke yako kama umejioa mwenyewe.
Kawaida, misunderstanding tu hapa na pale.
Zilitokea misunderstandings hapa na pale. Alikufanya nini bwana Dula? Tuongee naye tumchambe, tumsuuze.
Huyo ndugu yetu tunamjua huyo.
Huwa ndugu yetu tunamjua, ndio maana tunataka kukusaidia, hujajua ZAYLISAA.
Alafu mimi nakupendaga eh.
Yaani binadamu.
Mtoto mzuri soft namna hiyo, una kovu. Kwa nini Dula akusumbue?
Nampendaga kweli.
Kawaida.
Kawaida alikufanya nini? Yaani alikufanya nini mpaka ukaenda kuachieve picha zake?
Dida.
Adu. Ule rudisha simu, rudisha simu.
Wewe, rudisha simu, rudisha simu, hatuongei na wewe.
Picha mbona zimerudishwa?
Hatuongei na wewe, tunaongea na wifi wa taifa. Wifi yetu hana kovu, hana doa.
Na Dida, upo na nani kwanza hapo?
Niko na nani? Tuko studio live live.
Hapo.
Yuko Juma, Idris Kitadi, JHD pamoja na Dikala mpiga picha.
Sawa, upo na nani? Yaani huyo Juma ndo simpendi, yaani kama kuna mtu simpendi kwenye maisha yangu.
Mbona yeye anawapenda jamani huyu?
Yaani mimi simtaki hata kumsikia huyo Juma huyo.
Sasa we turudishie ZAYLISAA, tunaongea na wifi, hatuongei na we Juma, nani we nani?
Huyo mtoto Juma mnafiki sana, mimi na mind kweli, yaani tunawaambieni kabisa.
Anasikia.
Yaani Juma yule simpendi kwa Juma ndo mnafiki, ndo analeta hizo habari zote hapa.
Ameleta habari na kati mimi ndio nimekupigia simu saa 6 usiku.
Mimi nife.
Mimi najua yule huna muda huo, huyo mtoto halali kwa ajili ya kufuatilia mambo ya watu.
Sawa, ngoja nikuulize swali. Ulitolewa picha zako au kutolewa picha zako?
Picha alitoa kitu lipishana, sisi vitu vya kawaida watu kwenye mahusiano.
Sasa sasa nyinyi sasa si mastaa, mkitoa picha sisi lazima tuangalie.
Sasa mimi kosa langu lipi?
Tumekuzumu yani mpaka chini haupo. Kwenye harusi kajibakiza mwenyewe kaka jioa mwenyewe.
Ndio maana anasemaje ila hivyo vitu vya kawaida vinatokea, watu lazima mgombane. Ila kwa sababu umetaka kuendelea kuongea na mke wangu, huyo hapo ongea naye.
Tupe tuongee naye. Wifi.
Hello.
Kawaida hayo mambo wifi, hata sisi tumepita huko. Uwe una nyongo, vitu vingine unavumilia.
Sasa mpaka ukiona hivyo ina maana labda mtu ukivumilia kila zitakuzidi. So
Kuvumilia labda vimezidi. Sasa wewe ndio utuambie sisi hapa kafanya nini? Yaani ndio nakuuliza
Alafu hamna cha ajabu, yani hamna cha ajabu ambacho labda ni kitu kikubwa, lakini sisi hata tukigombana kitu kidogo tukiongea tugombana.
ambavyo wewe uvipendi.
Kuna vingine sivipendi, vitu vingine havipendi. Tukagombana tu kula, kila tukagombana, yani vitu vya ajabu ajabu tu.
Vitu vya ajabu. Basi wifi, punguza hayo mambo, usio unatoa picha. Sisi unatupa wakati mgumu. Unafikiri usiku saa 6 hatujalala sisi tunakupigia.
Ndio vizuri. Ila nisize nikwambie dadangu.
Kwa kumpokonya simu sasa.
Hii kiukweli kabisa. Kwanza kabisa ni mshuhudio mtoto Juma, maana huyo ndo adui asili kabisa wa ndoa yako.
Sasa wewe umenikalia mikooni, mimi nifanya nini?
Unachosikia Dida? Dida, ni mke wangu nampenda sana.
Nakusikia.
Hilo la kwanza. Siwezi kuachana naye, labda nyinyi ndio mwachane na sisi.
Sisi hatuwezi. Tihani kidogo.
Nyinyi mwachane kuachana na sisi.
Sisi hatuwezi.
Basi na sisi hatuwezi kuachana. Kwa hiyo Kugombana ni vitu ambavyo vinatokea, of course, yani hivyo ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Sawa.
Ndio maana leo mko kwa Amina Vikoba.
Na kila mtu ana hasira zake. Kuna mtu yeye hasira zake anaweza kama hivyo amefuta picha zangu, lakini hasira zimeisha akarudisha. Kuna muda mimi hasira zangu na mnyima unyumba.
Sasa hasira gani?
Hasira gani mtihani?
Inategemea nimeamkaje. Kwa hiyo kila mtu ana hasira zake. Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kawaida mbele yangu. Hebu maliza basi ili swala maisha yaendelee. Hii mada
Sawa, ndio maana nasemaje Dula, basi mkiwa mnagombana msitupe wambea nani kazi. Jana nimefanya kunywa Panado 5. Mimi kwa sababu ya kuangalia picha zenu nimekupigia simu saa 8 usiku ndugu yangu, sijui hata uko katika engo gani. Yaani umbea ulivyokuwa hapo umenikaa siwezi kulala. Lakini wakati huo huo Dula, mkeo basi usio unamfanyia fanyia visa, kwa sababu msitupe wambea sisi la kusema. Juma alisema kama mtafikisha miezi 3, na ndio maana unaona ukijana hapa na furaha.
Mimi nakwambia huyo mnafiki tu huyo.
Sawa.
Yaani huyo mtoto wake mbaya sana.
Sasa msinifanye tena nikawapigia simu, nimestuka. Sio kama nimekupigia simu kwamba ni umbea umenijaa, pia nimestuka kwa nini mmeachana mapema sana. Tatu, kwa nini wifi kafuta picha afu kabakiza picha yake moja tu ya harusi, kama utafikiri kajioe mwenyewe, yeye ndio bi harusi, yeye ndio bwana harusi. Kwa hiyo hicho kitu mimi sijapenda, ndio maana nimekupigia Dula. Kwa hiyo mmemaliza mambo yenu eh?
Mambo yameisha toka jana. Yaani hamna tatizo kubwa. Nimesema tu ndio hivyo, mtoto Juma huyo anapenda kunifatafata.
Ah, sasa hii sio ya Juma, hii dada yako mwenye niliona, ndio maana nikapiga. Mbona akupiga simu Juma?
Mimi nakwambia kuna muda huyo hapo anachukua habari anamtukia Idrisa, anakupitia anajifanyia kama kashakuwa mbea professional.
Kwa hiyo mko vizuri hapo sasa hivi, mnaongea mko salama eh?
Naongea tuko sawa, wala tuko sawa kabisa.
Nimemuona waifu karudisha picha.
Karudisha, hamna shida mbona.
Baada ya kupiga mimi saa 6 ile ndo karudisha picha. Lakini mpaka saa 4:30.
Wow, yani kabla hujapiga ujue picha zilikuwa zimerudi. Ila muda umeojipiga mimi wa Mbeya mlikuwa mshalala.
Hatuja we mpaka saa 4:30 tunakuja ofisini picha bado hazijarudi. Nilipokupigia simu saa 6 tulivyoongea sasa ulivyonipigia ndio picha zimerudi moja moja, ndio Idris kaona. Kasema zimerudi hizi.
Kwa Dida, kumbe ndoa yetu ikivunjika hapo itakuwa habari nzito eh.
Ah, haiwezi kuvunjika, ndio maana mimi naipigania msiachane jamani. Mimi napenda sana watu kwenye ndoa zenu. Mbona mimi nimedumu?
Kwa sababu jambo nikiangalia kwa mliokuwepo hapo Idrisa kidogo hapo ndo mambo ya ndoa ndoa hapo anaweza akawa anaipigania.
Mimi siwezi kupigania kwa sababu vipi?
Hamna sababu yoyote. Mbona unasababisha ugomvi kabisa? Ila nikiwatazama mliokuwepo hapo.
Jamani.
Sawa. Kiukweli kabisa. Sijui kwa nini mshikaji huyo yani kuna engo fulani.
Mimi mwenyewe naiombea heri, mimi mwenyewe naiombea heri.
Juma anakuombea heri. Yaani sisi wenyewe tunataka
Danida.
Ngoja.
Yaani Idrisa jinsi ninavyomheshimu kuna engo fulani nimemweka
Wasafi. Wasafi.
Usikate simu, usikate simu.
Kwa jina naitwa Levina Byabato. Nashukuru Mungu nimeshinda Chaote. Nilipigiwa simu kweli nimeshinda milioni 1. Nashukuru Mungu, hiyo pesa itanisaidia kufanya shughuli zangu za ujasiriamali.
Bani Mwamaka, mimi ni mfanyabiashara wa nazi, naishi Mkata. Nimepigiwa simu juzi, umeshinda mshindi wa Tigo cha wote.
Majina naitwa Nela Mushi, mimi ni mkazi wa Tabata, najishughulisha na biashara za cosmetics. Kupitia hii kampeni ya Tigo Chaote nimebahatika kushinda milioni 1 kwa mara ya kwanza.
Na washauri ndugu zangu, ni kweli Tigo wanatoa zawadi.
Na wasi muendelee kutumia Tigo kufanya miamala mbalimbali, kulipa kwa simu ili muweze kushinda kama mimi.
Basi mimi nashukuru Tigo na nimekubali kweli, hii kweli ni cha wote. Maana yake wote mnapata.
Hello. Super Commando. Bye. Mguu pande mguu sawa, tuko vile tuko ngangari. Super Commando. Washamzuka, tufike wote kileleni. Komando. Sky kinyonge kasa, weka vibe tujivinjari. Super Commando. Washamzuka, tumejipata. Inanipa vibe ya kufanya kazi, yani tamu na enjoy. Inanipa vibe ya kusikiza mdundo, mziki mtamu na enjoy. Nikiwa nimechoka, najiboost na kaa kijanja na mwonekano wa chupa ya kioo, nikishika najiona. Hata nikinywa zaidi ya mara moja. Super
Super Commando, kinywaji kipya cha kukuburudisha na kukuongezea nguvu kinachopatikana katika chupa ya glass kwa shilingi 500 tu. Ni Super Commando, washa mzuka.
Bakora za Dida zinaletwa kwako na Pepsi pamoja na Tigo.
Haya jamani, tumerudi. Tuko na Super Commando Washa Mzuka, tuko na Tigo. Tutakuja kumaliza labda Juma cha kuwatakia kila laheri kabla tujaendelea. Alafu kila mmoja aseme yake hapo katika kuwatakia kila laheri ili penzi lidumu. Juma, tuende.
Wawe na masikilizano.
Na nini kingine labda?
Wakiwa na maneno anaweza kuwa
Cha mwisho cha kuambia.
Wasikilizane.
Msikilizane.
Wapendane
Wewe toa waraka wako wa amani. Unawaambiaje wewe uko kwenye ndoa unawaambiaje hao?
Dula tulie.
Dula
Kaka Idrisa.
All the best ndugu yangu, tunajua mambo yetu lakini tutamaliza wenyewe inshallah. Mwenyezi Mungu aongoze kila laheri.
Najua mambo yenu
Kaka Idrisa
Heri kaka,
Ni kweli kabisa. Nikikutizama ndugu yangu.
Ndio.
Yeye ndo mdumuji kwenye ndoa.
Yaani siwezi kukufananisha na yoyote hapo.
Kabisa kabisa.
Yaani wewe tabia zako Na watu upangwa nao kwenye kipindi unaona kama vile wamekuchanganya na wauni.
Ndio. Kabisa.
I say.
Na genge.
Lakini ndio una namna kwa sababu ndio ofisi imetaka hivyo.
Kabisa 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 kaka, kila laheri.
Lakini angekutazama kwa jicho la tatu.
Amina inshallah.
Unajua ni mnafiki. Ila mimi bwana nawatakia kila laheri
Juma akasemaje?
Amesema tu anataka muwe na masikilizano. Kwa upande wangu mimi mdumu kama nilivyodumu
Juma mnafiki sana.
Umenielewa vizuri Mdumu kama nilivyodumu
Udumu kama dada alivyodumu wapi?
kwenye Chama cha Mapinduzi.
Dada, na mimi nakuheshimu bwana, sitaki.
Yaani kila laheri jamani tunawapenda sana jamani
Tunawapenda pia jamani.
Aya, tusisikie jingine jamani. Hebu Juma anakupenda sana, anasema Juma anawapenda mno.
Na Juma anakupenda sana.
Juma nani?
Juma Lokole.
Bwana namtajia watu kama hao dadida, tuongee mimi na wewe.
Haya, kingine mbusu ZAYLISAA hapo kidogo.
Hey, ambusu tena.
Mbusu bwana we mkeo huyo.
Watu wanasuluhishwa na mina vikoba na busuje.
Mwa.
Hapo sawa sasa. Haya bye bwana Maskini mtafika mbali sana.
Kajibusu mwenyewe.
Wadumu kama tulivyodumu kwenye Chama cha Mapinduzi. Umenielewa nikwambie vizuri Kikubwa zaidi ni kwamba kuambiwa ukweli ni muhimu sana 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 sana. Kuambiwa ukweli katika swala zima la mapenzi. Hatari. Bado ametoa bado. Okay. Jamani haya, moja. Okay, sawa. Haya, tukiwa tunaendelea kupata burudani.